Nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine wakati mwingine kuzungumza na ndugu zangu waliokuwa ndani ya taifa langu na nje ya taifa langu. Dhamira ni ile ile, kuendelea kutoa ufafanuzi na kuelekeza ndugu zangu na wasiokuwa ndugu zangu ndani ya bara langu na waliokuwa nje ya bara langu, kitu gani tunafanya, kitu gani tumefanikiwa. Leo anga kusema sana, lakini imenilazimu niseme kutokana na kuvurugwa. Kwangu mimi ni kuvurugwa, nimeona niliseme leo hili. Nilikuwa na furaha kubwa kwa sababu kuna mtu ametoka nje ya taifa langu kuja ndani ya taifa langu. Kwa mujibu wa kauli yake amesema, T.R.Msigwa, huu mguu ni wa kwako. Mimi nilikwenda kupimwa hospitali nikagundulika na mistari miwili, lakini daktari aliyekuwa anamhudumia alimshauri atafute dawa zingine ili aweze kuzitumia kuliko dawa ambazo wao wanazitoa katika mataifa yao ambayo tunaamini yamepiga hatua katika masuala mengi ya afya na kisayansi na kadhalika, kama tunavyoaminishwa na kama tunavyoambiwa kutoka sehemu tofauti tofauti kwenye mataifa hayo. Uzuri wa mataifa haya yanaoneshaga sehemu zile nzuri tu, zile sehemu mbaya, zile tabia mbaya hawazionyeshi, na upenda kuonesha Afrika zile sehemu mbaya tu ambazo wanaishi katika maisha ya dhiki, ya tabu. Hupenda kuonesha kama kituko au kama kichekesho, lakini kwa kuonesha sehemu nzuri, wako bora. Tuache huko, kaja Tanzania, nikakutana naye ambao nimekutana kwa masharti, hataki mtu yoyote ajue na aone. Nimekubali hilo sababu kutokana na kazi yake bila na kubadilisha usafiri wa anga mpaka kufika katika jiji la Dar es Salaam. Tulimpima mara ya kwanza ni kina herufi, leo nikaweka U katika kipimo, nikimaanisha huyu katoka nje ya taifa letu na anarejea katika taifa analotafutia maisha akiwa salama, kwa maana mstari mmoja umeondoka na umebakia mstari mmoja. Tafsiri yake nimekuwa nikiizungumza sana kupitia mitandao ya kijamii na kadhalika. Kinachonipa faraja ni kuona hata kama wenzetu wana sindano, wana dawa, lakini kuna baadhi ya wenzetu ndani ya mataifa yao wanaona njia sahihi ni kutumia dawa ambazo haziendani na mfumo huo, kwa sababu madhara na changamoto ni nyingi sana katika maisha hayo. Wanakimbia kuja huku na wanapata mafanikio ya kutosha. Nasi kile tunachokifanya tunakipeleka katika mitandao ya kijamii, lengo kuwadhihirishia, kuwaelimisha, kuwaelekeza Waafrika wenzetu ili waone kuwa inawezekana ukiwa positive, inawezekana ukawa negative. Lilinipa furaha kubwa, lilinipa furaha kubwa katika mazungumzo yangu, katika nafsi yangu kuona nami kutoka mbali na gharama kubwa, na katumia gharama kubwa, anaondoka, tunaagana akiwa yuko salama, akiwa na furaha. Hata mafuta aliyokuwa anapaka ya kusafisha nayo kaniachia, kaniambia Msigwa na hii chukua, na kanipa zawadi kitabu. Nimwambia asante sana, Mungu akubariki. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini pili ambayo kidogo imenivuruga ni kipimo utakiona nimeonesha nyuma ya sura ya muhusika. Katika maisha yangu sijawahi kuonesha sura ya mtu, na si sura ya mtu, maumbile ya nyuma ya mtu, kwa sababu kufanya hivyo ni makosa makubwa kwa mtazamo wangu. Kilichonikera ni kitu kimoja tu. Mama huyu amepita kwenye changamoto nyingi sana. Kila karanga kilo zake poromoka kwa mujibu wa kauli yake kutoka kwenye 80 mpaka 75, lakini akisumbuliwa na magonjwa mengi zaidi, akienda kwa watu wengi zaidi, lakini hakuna suluhisho alilopata. Kipato chake si rafiki, hana mtu wa kumsaidia.
Tumepambana naye ndani ya miezi 4. Leo kipimo chake kimeonyesha mstari mmoja. Kilichonikera ni kimoja tu. Kwake yeye si kosa, kwake yeye ni furaha. Anatizama alipotoka, mama yake mgonjwa, yeye mgonjwa, ugonjwa wenyewe huo huo. Kupata mstari mmoja, alipiga magoti na kumwambia Mungu, umetuletea mtu huyu kutusaidia. Hii kumleta mtu hiyo si haikuniuma sana. Kilichoniuma na kunisikitisha, na ndio maana nimepandisha kipimo hicho, kwa imani yangu, kwa mtazamo wangu, kwa tabia yangu, hainifurahishi mtu kunipigia magoti. Ukitizama katika klipu kule nilipokuwa nakusanya maoni, nilikutana na mama mmoja Mngeta ambaye alikuja kuniletea kuku na mchele kilo 2 kwa sababu watu walimkimbia, peke yake, anasaidiwa na jirani kwa sababu ya ugonjwa, hawezi kufanya chochote, karanga zimemfanya afloat. Nilichokataa na kukimbia, alipiga magoti kunishukuru na kunipa majina ambayo hayastahiki. Najua kuna Watanzania wanajiita mitume, wanajiita vyeo vikubwa, ni mtazamo wao kwa mujibu wa mtazamo wa imani zao. Kwa mujibu wa mtazamo wangu, jambo hilo huwa linanikera na kuniharibia siku kabisa, kwa sababu mimi napenda kuitwa Msigwa au T.R.Msigwa, lakini mheshimiwa, si bosi, si nani, haya vitu ni vitu vinamfanya mtu awe kibri, ajione ni bora, ajione mjuzi sana. Vitu vya namna hiyo sivipendi. Hata mtu mmoja tunazungumza naye sana, hana mapenzi sana na T.R.Msigwa Dodoma, ananiita mheshimiwa. Hii kitu sitaki na siipendi, isipokuwa kuna wanaopenda hivyo na wanaotumia mwanya huo kuwadhalilisha wenzao, kuwakandamiza wenzao, kuangalia maslahi yao binafsi kuliko maslahi mapana. Na hii ni tatizo la Waafrika. Waafrika yuko radhi kunufaika yeye kuwaua ndugu zake, kuwabana ndugu zake, kuwatesa ndugu zake, kwa sababu tu yeye anatembelea V8, kwa sababu tu yeye anaitwa mheshimiwa, kwa sababu tu yeye yuko katika mazingira ambayo yanamfanya aonekane ni bora kuliko watu wengine. Anaweza akapitisha kitu cha hovyo, anaweza akaamrisha kitu cha hovyo kwa sababu tu ya kile kiburi cha kuitwa yeye mheshimiwa. Mimi sifungamani na mambo hayo na si imani yangu, na yananikera zaidi, kwa sababu naamini Afrika inapoteza dira kwa sababu ya mitazamo yetu kuwa hafifu, roho zetu kuwa mbaya. Mama huyu zaidi ya miaka 10 anateseka na karanga, kakimbiwa na mtu. Inawezekana hawajibiki vyema, sijui kati yake na mwenzake, lakini moja ya mwingine kumkimbia ni mistari miwili. Anapokuwa na mistari miwili, mmoja humuona hastahiki, ana yeye ni mjanja zaidi au ni mstaarabu zaidi kwa sababu hana. Rafiki yangu mmoja alimwacha mkewe kwa sababu mkewe ni mtu aliyoambukizwa VVU. Nikamwambia katika makosa uliofanya, hili ni kosa kubwa sana umefanya. Na kweli haikupita muda, yule mkewe ambaye ni positive mpaka leo naongea yupo hai. Yeye rafiki yangu amepoteza maisha pasipo kujua kitu gani kimemwondoa. Uliosema atakufa yupo, wewe uliosema utabaki kwa sababu uko makini, Mungu kakuchukua. Mungu ndo anayejua huyu atakaa muda gani, huyu ataondoka muda gani. Ni tabia mbaya baadhi ya Waafrika wenzetu au binadamu wenzetu duniani wanaweza wakazitumia kujiona wao ni bora, wanaishi maisha mazuri zaidi, na kuona wengine sio bora, hawaishi katika maisha ambayo si mazuri zaidi. Ni vyema tukalitambua hilo, tukaliheshimu hilo. Msigwa, na kushukuru kazi uliofanya, lakini niombee kwa Mungu tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa wazima, ili tuendelee kusaidiana, kwa sababu si elimu kubwa tuliokuwa nayo, si ujanja mkubwa tuliokuwa nayo, ni zawadi aliyotupa Mungu ya maarifa, na tunayatumia vyema maarifa yetu kuwasaidia ndugu zetu wanaoishi kwenye changamoto nyingi katika safari ya maisha yao. Maisha Yana changamoto kubwa sana. Mmoja anaweza akawa na mahusiano na mtu, sio kama anampenda, la, anafanya mahusiano na mtu yule kwa sababu yule mtu ana uwezo wa kitu fulani ambacho yeye hana. Kwa hiyo hajali kitachomtokea, hajali madhara yoyote, anachoangalia namna gani atakidhi haja yake kutokana na changamoto katika safari ya maisha yake, ili apate taafifu katika safari ya maisha yake. Ndio watu wengi wanaingia katika mistari hiyo au katika njia hiyo kwa sababu hawana cha kufanya. Amesoma, baba yake amewekeza kuanzia nasari mpaka anamaliza shahada yake ya pili au ya kwanza, lakini hana uwezo wa kutumia taaluma alokuwa nayo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii ni changamoto kubwa inayowakuta wengi katika bara la Afrika. Ndiyo maana tunasema lazima tujue tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea katika safari yetu ya maisha. Muda wangu sio rafiki sana katika siku ya leo kwa sababu ya kuvurugwa na kauli hiyo, lakini nimeshangazwa sana na baadhi ya madaktari au watu wa maabara walionipigia simu leo asubuhi. Wanasema wanachanganywa na madaktari. Madaktari wanatoa taarifa kuwa viral load inapokuwa juu juu, maana yake na kinga zinakuwa taafifu. Virus wanaposhuka maana yake na kinga zinakuwa chini. Nikastaajabu sana, simu ya asubuhi mapema inaniamsha na lugha namna hiyo. Lakini kwa sababu niko Afrika, niko Tanzania, sikustaajabu sana kwa sababu najua kwa ufanisi wasomi ndani ya taifa letu, mwelekeo wao, mtazamo wao, roho zao nazifahamu vizuri. Kwa hiyo nilichosema nikasema ni mambo ya ajabu, lakini watafanya nini watu hawa? Wameshaambiwa na hao tunawaamini ni maprofesa, ni madaktari, hatuna jinsi. Kwa hiyo mgonjwa atachagua, akiambiwa virus wako juu, CD4 ziko juu, akiamini hiyo hakuna njia. Lakini ninachoelewa mimi ni vizuri virus wakashuka na hatimaye wakawa hawaonekani. Maana yake aliyovamia katika mwili wa mwanadamu kiwango chake cha ushambulizi ni kidogo kiasi kwamba hawezi kuwa na madhara katika mwili wa mhusika. Maana yake kinga zimeweza kumdhibiti ipasavyo muhusika na maisha mengine yakaendelea. Hili ni jambo zuri sana katika safari ya maisha. Huo ni mtazamo wangu na niliwajibu hivyo. Mtazamo mwingine si ujui na sina haja ya kujua kwa sababu ni mambo ya ajabu sana. Kama wao wanawaambia, baadhi ya wao wanawaambia virus wanakwenda chini, hawaonekani, unakunywa dawa vizuri, huwezi kumwambukiza mtu kwa sababu viral load haitambui kiwango cha virus katika mwili. Maana yake hata uwezo wa kuambukiza mtu mwingine kwako ni hafifu. Vipi awe hatarini? Atakuwa na mafanikio gani? Hili ni jambo ambalo lipo. Lakini mtu mmoja akanambia, T.R.Msigwa, nitakutana na waziri husika kwa sababu tumesoma wote, nitamwambia mambo kadhaa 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 kama nitakuwa negative. Watu wa namna hii nimekutana nao wengi sana, na nafsi yangu huwa inawachukia kwa sababu mimi naamini anaonisaidia mimi ni Mungu, si mtu mwingine. Ndio maana sijipendekezi kwa yoyote wala simshabiki yoyote, kwa sababu naamini maarifa haya si ujanja wangu, ni nguvu ya Mungu, na Mungu ndio anaweka hatua moja hadi hatua nyingine. Nilichomwambia kitu kimoja, Afrika haifikii katika malengo kwa sababu ya ubinafsi wa viongozi wengi katika Afrika. Wanachojali wao ni maslahi yao, maslahi ya watoto zao. Ndio maana raia wengine watakuwa wanakosa kazi, lakini husikii mtoto wa kigogo fulani hana kazi. Ni ngumu sana kusikia mtoto aliokuwa rais mtoto wake anahangaika kutafuta ajira, huwezi kusikia, kwa sababu kila mtu anaangalia cha kwake, atizami kwa maslahi mapana ya wala kwa kuonesha tu watu kama anafanya, lakini ndani ya nafsi kubwa sana. Hili ndio linalofanya Afrika kuwa hapa tulipo leo. Leo ukitazama inapopatikana ni Na Tanzania peke yake. Ukiwatizama raia wa pale, ukitizama mazingira ya pale, utastaajabu kuwa kwa nini hapa ndio inapatikana wao na bondi. Changamoto za maisha wanaokabiliana nazo ni kwa sababu tunaamini kuwa tumeelimika, lakini bado hatujaelimika kwa sababu tunakwenda na utaratibu ambayo sio, na tunaacha utaratibu ambao ndio. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Na ukisema ukweli maisha yako yanakuwa hatarini, lakini ukipiga makofi hata kwenye jambo la hovyo unawezekana ukapata mambo mengi hata kunufaisha, kwa sababu ni bazazi, unasifia kila anachofanya mtu ambacho hukijui maana yake na tafsiri yake na kwa nini. Lakini kwa sababu Waafrika wanapenda kupigiwa makofi, hiyo ndo changamoto inaikabili Afrika. Haya katika siku ya leo na kuyafanya haya, lakini kubwa zaidi ambayo ningesema wakati huu leo, mama huyu anarudi katika taifa lake huko ambako anatafutia maisha yake. Amenusurika kupoteza kutoa amenusurika kutoa kwa CD4 na magonjwa. Anaweza kwenda kujiridhisha kuwa na muda na daktari wake ili kufanya uangalizi wa mwili wake, lakini baada ya hapo hana sababu nampa mawazo kimeondoka. Maana yake tumemziwia mama huyu kuendelea kupoteza pesa zake kwa kucheki au kwa kukagua afya yake katika safari ya maisha yake. Hii ndio hatari tuliokuwa nayo, lakini kubwa zaidi tunaleta furaha kama mama huyu aliopiga magoti analia kwa kumshukuru Mungu na kuniombea kwa sababu ameondokana na mistari miwili, amehangaika muda mrefu, lakini mama yake mzazi na yeye ana changamoto hiyo. Maana yake alikuwa na vitu viwili vinamtafuna. Anaweza akashindwa kumwambia mama yake, atamuumiza zaidi, lakini vile vile anaona anavyotaabika yeye na anaona vile vile mama yake anavyotaabika. Ingekuwa kama T.R.Msigwa ni kasuku au anawaza kama wanavyowaza watu wa kilikuambiwa vibaraka wa kimagharibi, furaha hii kwa ndugu zetu hawa ingetoka wapi? So tunawaza tofauti, ndio maana tunaleta mafanikio kwa watu katika mistari miwili. Mama huyu angekuwa ni mvivu wa kufikiri, tumebadilisha mbinu ya kumuona sehemu alipo, kwa sababu sema Msigwa, hebu tutafute njia ya kutoka hapa tulipo ili tuende mbele zaidi. Tunainamisha kichwa, tunasema tutumie njia fulani. Leo tunapata mstari mmoja. Amepima mara 4, mstari ulikuwa unapoteza uasilia, lakini akienda hospitali alikuwa anaonekana jinsi alivyo madhara. Kwa hiyo anaona ukweli na mafanikio, akiangalia alivyo pambana katika hospitali husika, anaangalia alivyotumia. Angalia sasa miezi 4 akiwa na T.R.Msigwa, angalia miaka 10 kadhaa akipata matatizo katika hospitali kadhaa na watu kadhaa pasipo kupata mafanikio yote. Leo naamini ataanza kujichanga kutafuta namna ya kumnusuru mama yake ili na yeye apate mstari mmoja. Ananambia ana kilo 90 sasa, miaka takribani 10, hafiki 80, ni 80 kushuka 75. Katumia huduma kutoka kwa T.R.Msigwa miezi 4. Leo mstari mmoja, kilo zimepanda, maradhi yote yameondoka, imebakia alama ya kikohoo, na nimemshauri awe makini ndani ya miezi 3 asiwe na mahusiano na mtu ili tuendelee kusafisha damu yake. Baada ya hapo aendelee na maisha yake, hatokuwa mtu wa tena, hata mtu wa kula karanga tena, akiwa anaipenda ile msaada wa Mungu, si elimu yetu wala si chochote kutoka kwetu. Na ndiyo maana sipendi kujikuza na kujitukuza kwa hichi ninachokifanya. Ningekuwa basi ninaonesha kile ninachofanya, sifanyi ni Na ninaonesha ninachofanya kwa sababu nafanya kitu wazi. Inawezekana tusitoi sura, na maana ya kuonesha mikono yake simama juu kwa kupiga magoti ndio nimefanya hivyo, lakini sipendi kufanya kwa sababu naamini anaotakiwa kupigiwa magoti na kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu wenzako, wala si sifa kujiona wewe ni bora zaidi, una uwezo zaidi. Hapana, Mungu alitaka mi niwe ni sababu ya yeye kuondokana kuwa nayo, nimekuwa ni sababu na amefurahi na afya yake imeimarika, shepu imekuwa nzuri. Tatizo la karanga ni moja tu ambalo mimi linanikera zaidi. Leo maisha ni magumu, tunawaona wanaopenda kujipamba vizuri. Unapomfanya miguu kuwa kama fimbo, akavimba tumbo na maziwa na nundu, maana yake unachangia kumkosesha soko au kumfanya mtu amfikirie mtu huyo ana changamoto kadhaa au ni mtu kadhaa kutokana na mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tatizo la karanga inaharibu mambo mengi, lakini kubwa zaidi linaharibu taswira ya mtu. Kama mama mmoja ananiambia, Msigwa, shepu yangu inarudi. Maana yake alikuwa kaishajiona kuwa anaondoka, hata kama ana umri mkubwa, lakini aliona umri wangu si wa kuwa na sura hii au na umbile hili. Maana yake T.R Msigwa analeta furaha, analeta kuwarejesha watu katika asili yao na wanaendelea kuwa vizuri. Mama huyu ananiambia nimerudi kama miaka kadhaa nilivyokuwa nikiwa niko vizuri zaidi. Hili ni jambo ambalo si kwa ujanja wetu, ni nguvu ya Mungu ndio imetufanya tuko hapa na imetufanya kutokana na kile ambacho sisi tunakiweza na tunakifanya. Nilimtangaza dada yangu katika taifa la Omani. Niendelee kuambia wale watu mko katika mataifa haya, kuna namba mbili, moja inaishia na 31. Wasiliana naye, wasiliana na huyu mtu katika mataifa hayo, mtafaidika hasa kwenye changamoto ya mambo mengi, hususan sukari. Inawezekana na wakati wa kuondokana na sukari umefika pasipo shaka yoyote ile. Inawezekana ukawa una changamoto, una shida na T.R Msigwa, ni lazima utumie mawasiliano ya 0752819047, utampata T.R Msigwa, mtazungumza. Na lazima ukubali wanaopigwa ni wengi na kila mmoja ana maswali yake, ana mazungumzo naye. Kwa hiyo anapokuambia subiri, hakuna jinsi, hawezi kukata au hawezi akaongea na mtu yuko mezani kwake akakata akaongea na wewe, maana yake na yeye ana shida, na yeye ana taimu yake, ana mambo yake, lazima apate nafasi. Kwa hiyo ni kiasi cha kupeana muda tu. Tukipeana muda, kila kitu kitakwenda vizuri sana na kila kitu kitakuwa vizuri. Kikubwa zaidi ni kuwa na moyo wa ujasiri, kutokata tamaa, kuipigania afya yako ndo njia pekee inaweza ikakufanya ukawa salama na ukafurahi. Lakini unapokuwa unatumia dawa kwa masihara, unakatakata dawa, nadhani hauko makini, nadhani hujui unachofanya, ni kushauri ni bora ungeendelea kula karanga usoni za bure kwanza, lakini watakujali zaidi, watakutafuta, watakutembelea nyumbani kwako. Hata kama unakaa kwenye nyumba ambayo si yako ya kujiazima, watakuja kuzungumza na wewe. Hawataki kujua unakula nini, wenyewe wanataka kujua unakula karanga au huli karanga. Nafikiri hili ni bora kuliko kutafuta suluhisho huku unafanya masihara afu baadaye unatuambia Msigwa, mimi mbona nimechukua miezi miwili. Hapana, kuna wanaochukua muda mfupi zaidi, kuna wanaochukua muda mrefu zaidi kama mama huyu, lakini kubwa zaidi ni matumizi ya dawa yazingatiwe na kwa muda husika. Unapopitisha muda unafanya makosa makubwa sana ambayo yatakugharimu wewe tu, hatomgharimu mtu mwingine. Kwa hiyo unapotaka kutumia dawa jipange ipasavyo. Tunajua kipato chetu sio rafiki, tunatarajia kupima kwa mwaka hadi mwaka. Ni bora mganga wa kienyeji kwa sababu kwa ng'aa leo mambo yako kidogo ni tofauti na jana. Kutumia dawa kwa mwaka mzima, hujui imefanya nini, hujui imesaidia nini, kiwango gani, hujui. Unasubiri baada ya miezi 6 au mwaka kuwa unaendelea vizuri. Unaendelea vizuri kinini?
Pungua kwa kiasi gani? CD4 wameongezeka kwa kiasi gani? Mafuta yamepungua kwa kiasi gani? Ini liko katika hatua gani? Figo liko katika hatua gani? Hilo lote hakuna jibu. Jibu unaendelea vizuri. Naamini nilitabiri kipindi cha nyuma, natabiri leo tena. Naamini itafikia wakati hizi karanga mtanunua. Sipendi itokee hivyo, ni utabiri tu. Utabiri kitu kinaweza ikatokea au kisitokee. Kwa mtazamo wangu, ninavyoitizama dunia, ninavyotizama hali halisi jinsi ilivyo, ninaamini iko siku mtaambiwa jamani, sasa dawa imekuwa tabu, inalazimika ununue angalau kiasi fulani, mtu atanunua. Kwa hiyo kuwa makini na kuwa madhubuti katika kupigania afya yako. Ni utabiri wangu, nilisema itafikia sehemu mnapima kwa mwaka mara moja, naamini umekamilika. Natabiri tena kuona itafikia unaweza ukanunua dawa kuliko kupewa bure. Natabiri hilo kuwa litatokea kwa sababu Afrika tuna tatizo moja kubwa sana. Afrika ni kaburi, ni kitu ambacho hakipingiki. Wasomi wa Afrika wameshindwa kuisaidia Afrika, kazi yao ni fitina, majungu na choyo. Maprofesa wengi, sioni aibu kuambia haya kwa sababu najua wanachofanya, nimekutana nao. Ukisikiliza wanayoongea, ni mtu kama mimi sioni haya kukwambia kama unazungumza kitu cha hovyo, sioni aibu kwa sababu naamini ukweli ndio njia pekee ya kumweka mtu kuwa huru. Wasomi wa Afrika wameifanya Afrika kuwa dampo la product za watu kutoka nje ya bara la Afrika. Wameshindwa kujitambua kwa kiwango kikubwa. Huu ndio ukweli na sioni aibu wala siujutii kuzungumza ukweli huu. Kubwa zaidi, wanaanza kujitambua kwa kuchukua hatua madhubuti zaidi. Endelea kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tembelea ukurasa wangu, nenda YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Utapiga hatua na utafurahi na utaona kazi kubwa tunaoifanya ya kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara la Afrika, waliochoka kula karanga na wanahitaji kuwa na furaha. Mtu atampenda mtu lakini ana hofu kwa sababu ana mistari miwili. Tunaliondoa hilo kwa kasi kubwa sana. Tushikane pamoja, tufikie katika lengo ambalo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.